Tena vizuri kabisa. Haleluya. Amen, amen. Leo mbona wale wageni wangu siwaoni? Wako wapi? Vile viti viwili si vilikuwa na wageni? Wamekaa chini, wako nje? Ah, wana shida? Kama hamna shida wasaidie waingie ndani. Hapo kwenye mti pana mawashawasha sana. Msikae kama mzee alivyosema, msikae kwenye huo mti. Waambie waingie ndani kama hakuna shida. Waambie yani wawe na amani, wawe ni vizuri kabisa. Alafu kuna yule ambaye alitaka kuokoka. Yuko wapi? Ndio nataka niseme naye kidogo. Mimi nawajua. Mama, uko tayari leo kuokoka? Yeah. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa ya baraka nyingi. Sasa hatuwezi kwenda bila kwenda naye. Amina. Njoo mama hapa. Njoo. Yaani hapa tumkabidhi Yesu, alafu tukipaa tunapaa naye kwenda wapi? Tunaimba furaha mwenye dhambi moja, furaha hiyo mwenye, na siku moja tutapaa kwenda naye mbingu, na siku moja tutapaa kwenda naye mbinguni. Malaika wote wafurahi siku hii, malaika wote, na siku moja tu. Asante. Hebu naomba aseme tu, atusalimie, alafu aseme anaitwa nani. Mimi sikumsikia wakati anajitambulisha kama alijitambulisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Betha Paulo Mwando.
Betha Paulo Mwando.
Ndiyo, ninatokea Mwanza.
Natokea Mwanza.
Yeah.
Msukuma.
Hapana.
Kumbe si wote wanaokaa Mwanza Wasukuma.
Ndiyo.
Haya bwana, unaweza ukatuambia kabila lako. Huenda kuna ndugu yako huko au mimi ndo ndugu yako. Hebu niambie vizuri. Nani huyu?
Mbena.
Mbena. Kuna Wabena humu? Hamna Mbena? Wewe utakuwa wa kwanza. Basi.
Na yupo.
Yupo. Hebu nyosha hivi mkono kama yupo Mbena, nyosha mkono. Yule pale. Asante. Njoo nisalimie, njoo tusalimie, njoo. Njoo rafiki yangu. Chapie Yesu makofi mazuri sana. Chapie Yesu makofi mazuri sana. Chapie Yesu makofi. Yupo Mbena, yupo Mbena. Mbena mwenzie yupo hapa. Sasa nikuulize Mbena mwenzangu, tusalimiane hapa. Mbena mwenzangu tusalimiane. Hebu nisalimie Kibena mimi. Bwana anajua bwana. Hebu salimia.
Kamene.
Chapia Yesu makofi. Mimi hapo kaniacha hapo. Hapo siendelei mimi. Asante sana. Amen. Mama umefanya vizuri. Kwa hiyo kwa hapo naishi wapi?
Naishi kwa Prisma, mimi ni mtoto wa Prisma.
Mtoto wa Prisma. Mtoto wake kabisa.
Ndio.
Prisma njoo. Njoo Prisma. Hallelujah. Jamani, mmemwona Prisma? Mmemwona Prisma? Prisma sema neno, mimi sisemi. Sema neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Huyu ni mwanangu wa kwanza. Na wakati hapa wanatoma matangazo alitoka nje, alikuwa anaogopa kusalimia. Sasa Mungu amemfichua kule kule aliko. Mchungaji akasema wageni waingie ndani. Mara tangia nyumbani ananipanga, mama utanitambulisha? Akamwambia mimi sikutambulishi, utajitambulisha mwenyewe. Sasa hapa akasema hapa ngoja nitoke nje, na mimi nikanyamaza.
Kajitambulisha.
Nimemwacha roho mwenyewe kashughulika naye. Kwa hiyo ni mtoto wangu wa kwanza. Wa pili anaitwa Samsoni ambaye hayuko. Huyu ndugu yake aliyokuja hapa ni watatu na wanne ni yule pale Samueli. Haleluya.
Amen.
Wote ni watoto wangu.
Yaani mchapie Yesu makofi mazuri. We si Prisma unakimbia hapa? Haya bana, basi nenda. Sikuchelewe. Njoo wewe tumalizane na wewe. Jamani mmemwona eh? Si ndio? Sasa usije ukamwona ni mgeni tena. Amen. Mama yake ndiyo huyu hapa. Hii Yesu anashepo watu. Naweza kusema dada yake.
Mpe mwanae jamani, Yesu mzuri. Msimwache Yesu. Huko watu wamekongoloka huko. Amen. Simama hapa mwanangu, nikuombee neema ya Mungu. Inua mikono yako juu, funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Natubu leo dhambi zangu zote ninazozijua na nisizozijua. Kuanzia leo, Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Na mkataa shetani na kazi zake zote. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, Mungu mtakatifu, mfinyanzi wetu, muumba mbingu na nchi, asante kwa sababu ya neema na kibali ambacho umeachilia ndani ya mtoto wako huyu. Na leo Bwana anayakabidhi maisha yake kwako. Naomba neema yako iwe pamoja naye, ukamfunike kwa uwepo wako na nguvu yako, akashinde dhambi, na zaidi ya yote asiteswe tena na mizimu wala uchawi wala uganga, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia sasa nakemea roho zote za kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kibali chako Bwana kiwe pamoja naye, kupitia jina takatifu la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Makofi mazuri kwa Yesu aliye hai. Asante, asante, asante. Namna hiyo, yani mashujaa wanajitokeza namna hiyo. Mwanangu, usiache tena Yesu. Amen. Yaani hapo mkamate sawa sawa. Na nimesema endapo tutapata, kuna watu ambao walikuwa bado hawajabatizwa pia. Nimegundua tena, tumeuliza kuna watu ambao hawajabatizwa tena. Kwa hiyo kabla sijaondoka, na endapo utakuwepo, yupo sasa hivi au amekuja kukusalimia na kuondoka? Ana muda gani? Mwezi, wiki mbili au? Huyu anastahili kubatizwa tu. Haleluya. Apokee mafundisho ya waongofu, na mara baada ya hapo usiache kuja Jumatano kwenye ibada za Jumatano, sawa? Upokee mafundisho, baada ya hapo ubatizwe. Kabla sijaondoka, grupu la pili kubatiza. Amen. Na leo tukimaliza ibada tu, naomba wale ambao hawakutoa fedha kwa ajili ya vile vyeti basi watoe, ili kwamba leo kila mmoja akabidhiwe cheti chake. Amen. Kwa hiyo wale waliobatizwa watakuwa wanaanza, ambao tumemaliza kubatiza wiki iliyopita, alafu nyinyi ambao mlikuwa na vyeti, mnataka vyeti, na nyinyi mtafuata. Yaani usibatizwe alafu ukae bila cheti. Acha kabisa hizo habari. TAG na mfumo mzuri. Amina. Na sasa tuko kwenye mchakato wa kutoa stakabadhi kwa wote mnaotoa mafungu ya 10. Kila mmoja atakuwa anapokea cha kwake. Amina. Kwa hiyo kuanzia tu kama sio wiki hii, ile inayofuata tutaanza tena kuendelea na huo utaratibu wetu. Amina. Kitoa utakuwa unapokea ile risiti, alafu wewe mwenyewe utaangalia ama unakusanya, unajua kwa uaminifu wako. Na zile huwa zinasaidia. Tanzania Assemblies of God sasa hivi ina benki. Ile benki uaminifu wake ni utoaji wa mafungu ya 10. Kama unaenda kusema nao kwa namna yoyote ile ambayo wewe unataka, iwe ni kwa ajili ya mkopo au kufanya kazi, uaminifu wako ni vile wanataka risiti za utoaji wa mafungu ya 10. Kwa hiyo tukikupa tunza, tukikupa tunza, kwa sababu vitakusaidia baadaye. Amina. Asante sana. Tunaye mchungaji ambaye yupo hapa leo. Tulikuwa tuwe na Mwalimu Patrick, niliwaambieni, lakini bado yuko Dodoma kwa sababu alikuwa na mafunzo maalum ya mpango mkakati. Lakini hakuna kilichoharibika, yupo mgeni katikati yetu, mchungaji kutoka mgeni nani kule, ametutembelea leo hapa Mbagala hiyo. Naizungumzia Mbagala. Kwa hiyo ametoka kule kwa ajili ya ibada hii nzuri ya leo. Mchapie Yesu makofi mazuri kabisa kwa ajili ya ibada hii, kwa sababu inaenda kuwa ya baraka sana. Baba karibu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana sana sana. Hayo makofi ni kama hayatoshi hivi. Hebu weka tena mazuri kabisa kwa Yesu aliye hai. Amen, amen. Asante. Naomba tu yeye atajitambulisha, alafu baada ya hapo ataendelea na kile ambacho kiko mbele yetu. Aha, na baadaye tutakwenda kushiriki meza ya Bwana. Na tumeomba watoto leo wawe na utulivu humu ndani, wasitoke, kwa sababu baada ya hapo tutakwenda kuwabariki watoto. Amen. Asante sana. Baba karibu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Mungu wa mbingu na nchi akubariki kwa ajili ya kuwepo kwenye ibada ya leo. Naamini mimi sio mgeni sana mahali hapa, nimeshafika mara nyingi tu. Kwa wale wa muda mrefu, naamini mimi sio mgeni machoni pao, labda wale wa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Clement Buya, nipo pale Mbagala Kijichi, mgeni nani Miande. Bwana Yesu asifiwe. Niko pale namtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Mchungaji Clement Buya. Nimeoa na mke na watoto watatu na wajukuu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbingu na nchi akubariki mchungaji, pamoja na wazee wa kanisa, viongozi wa idara. Mungu awabariki kwa ajili ya kazi njema mnaoifanya ya Mungu mahali hapa. Basi baada ya kusema hayo, naamini tunayo meza ya Bwana. Haleluya. Kushiriki meza ya Bwana. Kwa hiyo kati ya ile misingi 16 ya imani kuna msingi mmoja unaitwa maagizo ya kanisa. Maagizo ya nini? Ya kanisa. Na yale maagizo yako mawili, moja ni meza ya Bwana na ubatizo wa maji mengi. Haleluya. Kwa hiyo hayo yanafanyika kwa pamoja. Kwa hiyo hata leo ndio katika wale ambao hawajabatizwa wabatizwe leo leo. Haleluya. Maana yanaenda pamoja, pamoja na kubariki watoto huko waweka wakfu. Yako matatu hayo yanaenda pamoja. Kwa hiyo naamini wengi tunafahamu meza ya Bwana, si eti? Meza ya Bwana ipo kwenye madhehebu yote karibu ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Ipo kule meza ya Bwana. Ina majina tofauti tofauti, lakini inamaanisha hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutaiangalia sisi kwa mfumo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ili uielewe vizuri, ili unaposhiriki uelewe meza ya Bwana ni kitu gani na ina faida gani na ina umuhimu gani kwa kanisa la Yesu Kristo. Haleluya. Na hapo utaandika kichwa cha ujumbe kinasema maana ya meza ya Bwana na umuhimu wake kwa kanisa. Maana ya meza ya Bwana na umuhimu wake kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kuomba. Bwana, katika jina la Yesu, sante Jehova kwa ajili ya maneno yako haya ambayo Bwana umeyaweka katika kinywa changu kwa habari ya meza ya Bwana. Na kushukuru Bwana Yesu, maana umeagiza haya tuyafanye kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu tunapoenda kuyafundisha, Roho yako Mtakatifu, mwalimu kiongozi ndani yangu, kwa jina lako Yesu na kwa kanisa lako, akapate kuyafafanusha ndani ya kila mmoja kwa utukufu wako, akapokea ufahamu mpya juu ya eneo hili la meza ya Bwana. Kwa jina lako Yesu najiacha mikononi mwako, nitumie kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Amen. Meza ya Bwana. Hebu fungua kile kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 12. Kutoka sura ya 12. Kutoka sura ya 12. Tutasoma hapo baadhi ya mistari. Kutoka sura ya 12.
Kutoka sura ya 12.
Sura ya 12 mstari wa 2 hadi wa 7 na wa 12 hadi wa 13 na mstari wa 40.
Mstari wa 2 mpaka wa 7.
Okay, sawa.
Neno la Mungu inasema, mwezi huu utakuwa mwezi wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye Na jirani yake aliye karibu na nyumba yake, na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtatwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule. Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Mstari wa 7. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika vizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mla. Amen.
Endelea mstari wa 12 na 13.
Mstari wa 12. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo, nami nitakapoona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote litakaloharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Amen.
Ule mstari wa 40.
Mstari wa 40. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana tarudia. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimesema meza ya Bwana, maana ya meza ya Bwana na umuhimu wake kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumeona kitabu cha Kutoka kikionyesha safari ya wana wa Israeli au mwanzo wa safari ya kwenda katika nchi ya ahadi, kwenda katika nchi ambayo ndani yake hakuna utumwa tena, ndani yake utumwa umekwisha kuondolewa. Wana wa Israeli usiku ule kabla ya kuondoka walifanya tendo moja, na tendo hilo ni kumchinja mwana-kondoo wa Pasaka. Na walipomchinja walitwaa damu yake wakaipaka kwenye miimo ya milango, na ile damu ilikuwa ni ishara ya ukombozi wakati Mungu atakapopita na kuwaharibu wazaliwa wa kwanza wa Misri. Na usiku huo ndio ulikuwa mwanzo wa ukombozi wao, ndio ulikuwa mwanzo wa safari yao, ndio ulikuwa mwanzo wa mwaka mpya kwao, mwaka wa kwanza katika kalenda yao ya maisha pamoja na Mungu wao. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo meza ya Bwana inatangaza ushindi. Ile damu inatangaza ushindi, ile damu inatangaza uzima, ile damu inatangaza ulinzi kwenye maisha ya wale ambao wameikubali na ikawa sehemu ya maisha yao. Tunaona wana wa Israeli wakikombolewa, wakitolewa chini ya utumwa. Kwa hiyo damu hii ilitangaza ushindi, ilitangaza uzima, ilitangaza uhai. Walikuwa wamekufa kwa sababu ya dhambi zao, walikuwa wamekufa kwa sababu ya kutenda dhambi, kwa sababu ya kuabudu mizimu, kwa sababu ya kuabudu miungu katika nchi ya Misri. Sasa Mungu anatangaza uzima kupitia damu hii ya mwana kondoo. Yesu Kristo ni mwana kondoo wa Pasaka. Yesu Kristo alichinjwa jioni juu ya msalaba pale Kalvari, alichomwa mkuki ubavuni, ikatoka damu na maji, ikiwa ni ishara ya mwanzo mpya wa watu wa Mungu ndani ya safari ya wokovu na uzima waliokirimiliwa katika Kristo Yesu Bwana wetu. Yeye ndiye mwanakondoo wetu wa Pasaka, mwanakondoo anayetangaza ukombozi wa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi na nguvu za shetani. Piga makofi kwa Mfalme Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye yupo ili akutoe katika utumwa, yeye yupo ili akuweke huru mbali na vifungo vyote. Nguvu ya damu ya Yesu inatangaza ushindi dhidi ya shetani. Damu ya Yesu inatangaza haki. Damu ya Yesu inatangaza kufunguliwa kutoka katika utumwa wa dhambi na nguvu za shetani. Piga makofi kwa Mfalme Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema kwa ajili ya wale ambao wamekombolewa, kwa ajili ya wale ambao wameweka huru. Tunapoiendea na kushiriki, tunatangaza agano jipya na ukombozi wetu katika damu ya Yesu. Tunaona nyuma pale Mungu alipotutoa kwenye msalaba akatuandika huru mbali na sheria ya dhambi, kifo na kaburi na mauti. Piga makofi kwa Mfalme Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Hiyo ni meza ya Bwana. Sio inashiriki. Unajua, sikiliza. Kule kwenye dini watu wanaishiriki tu, hawajui maana yake. Watu wanashiriki kila siku, wanatenda dhambi. Meza ya Bwana haiko hivyo. Haleluya. Meza ya Bwana haiko hivyo, maana yake sio hiyo Yesu aliyokusudia. Na wanaoshiriki lazima wawe wamekubali kutoka, wamekubali na kutii neno la wokovu na uzima waliokusudiwa na Mungu katika Kristo Yesu. Meza ya Bwana inatangaza ushindi dhidi ya shetani. Ukisoma kitabu cha Ufunuo kule ndani kinakuambia wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wa neno la Mungu. Haleluya. Wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Sio kwa nguvu zao, kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo damu ya mwana kondoo ndani yake ina nguvu, ina uweza wa kuharibu kazi za shetani. Ngoja nikwambie, shetani anapotutazama anaiona damu ya Yesu. Shetani anapotutazama hatuoni sisi, anaiona damu ya Yesu inaonena mema kwa ajili yetu. Hata kama tuna udhaifu mbalimbali, damu ya Yesu inafunika, tunaonekana wenye haki machoni pa Mungu aliye hai. Haleluya! Hiyo ni damu ya Yesu mwana kondoo wa Mungu. Haleluya. Ndio maana usidanganywe kuwa wewe sijui hujaokoka, hujakombolewa. Hapana. Damu ya Yesu ilikamilisha vitu vyote. Hakuna laana juu ya walio katika Kristo Yesu. Sheria ya uzima imetuweka huru mbali na sheria ya kaburi, dhambi na mauti. Haleluya. Ndio maana usidanganywe, soma maandiko, elewa vizuri wokovu. Ndio anasema Bwana, wewe una laana za mababu na mabibi wote huko ziko kwako. Alafu naambiwa lete 200,000. Nizitoe sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameliwa. Ni kwa kuto ya kujua nini? Maandiko. Wamedanganywa wakapigwa hela ndefu. Nilisikia kuna nabii mmoja ameshtakiwa, amechukua 300,000 za mtu. Amekuja kukamatwa na polisi madhabahuni. Sasa wewe ulienda mwenyewe alafu unaanza kumshtaki tena. Aliyekupeleka kule nani? Bwana Yesu asifiwe. Na yule nabii akasema mimi sijamuibia huyu jamani, polisi alileta mwenyewe kwa hiari yake, alikuja na miguu yake. Hebu muulize ni mkaba huyu? Sasa alinikuta ofisini kwangu na masharti yangu mimi, ndio ofisi yangu inavyofanya kazi. Kila kazi ina masharti. Kila linalofanyika lina sheria zake. Haleluya. Lakini kwa kutoelewa maandiko na uweza wa Mungu ulio katika Kristo Yesu, watu wanapigwa fedha. Haleluya. Lakini Yesu alipotuandika huru kupitia damu yake, sisi ni wakamilifu, watakatifu, ufalme wa kikuhani, taifa takatifu, watu wa miliki yake Mungu. Tunaelekea mbinguni. Mbinguni ni nyumbani kwetu, hakuna atakayeturudisha. Haleluya. Mbinguni ni nyumbani kwetu. Kaa ndani ya Yesu vizuri. Meza ya Bwana inatangaza ushindi dhidi ya dhambi, kifo, mauti, kaburi na shetani na wapambe wake wote. Haleluya. Kaa ndani ya Yesu vizuri. Kaa ndani ya Yesu vizuri. Haleluya. Tuna ushindi katika damu ya Yesu. Tunao nini? Ushindi. Tunapoishiriki damu hii, tunatangaza agano la Yesu alilolifanya kupitia damu yake kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Haleluya. Haleluya. Kaa vizuri na Yesu. Kaa vizuri na Yesu. Yesu ndio kila kitu. Haleluya. Haijalishi unapoomba atachelewa au atajibu leo, lakini yeye ni kila kitu na ni mwaminifu na atatenda.
Kaa ndani ya Yesu. Mungu wa mbingu na nchi akusaidie sana. Tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, tunatangaza ushindi, tunakikumbuka kifo cha Yesu kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Tunaposhiriki tendo la meza ya Bwana, hebu soma ile Mathayo 26. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi wa 29. Mathayo pale. Tumesoma Agano Jipya, kwende Agano la Kale, hebu twende Agano Jipya. Mathayo 26.
Mstari wa 26.
26 hadi 29.
Mathayo sura 26 mstari wa 26 mpaka 27.
Mpaka 29.
Neno la Mungu inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, toeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa, akasema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyo ni Yesu. Kabla ya kutolewa sadaka msalabani, alikaa kikao muhimu cha mwisho na wale mitume 12. Anawaeleza nini kinaenda kutokea, nini ambacho amekijia. Haleluya. Yesu anatamka kwa habari ya mwili wake, kwa habari ya damu atakayomwaga msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi. Yesu anaongea kwa habari ya agano jipya atakalolianzisha katika damu yake kwa ajili ya ukombozi na ondoleo la dhambi za mwanadamu katika dunia tunaoishi. Dhambi haiwezi kuondolewa kwa maombi mengi. Dhambi haiwezi kuondoka kwa jambo lolote. Dhambi inaondolewa na damu ya Yesu kwenye maisha ya mtu ambaye amemkubali Yesu kama dhabihu iondoayo dhambi. Yesu ndiye dhabihu iondoayo dhambi, sio maombi mengi, sio kuabudu kwingi. Ngoja nikwambie, kanuni ya kuondolewa kwa dhambi ni kwenda mbele ya msalaba wa Yesu na kukiri damu ya Yesu iliyomwagika na upendo wake kwako na kumtambua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako aliyemwaga damu yake kwa ajili ya ondoleo la dhambi zako na akawa Mwokozi wako. Haleluya. Haleluya. Hii ndio damu yangu. Yesu anaongea. Damu yake inaondoa dhambi, haibakizi dhambi, inaondoa dhambi isiwepo kwa mwanadamu. Ndio maana Paulo anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa nani? Amekuwa nani? Kiumbe kipya. Anakuwa kiumbe kipya kwa kutakaswa na damu ya Yesu na kuzaliwa mara ya pili kwa neno la Kristo alilolisikia. Anaumbika mpya ndani katika damu ya Yesu, anafinyangwa tena kwa upya, anakuwa kama mtoto mdogo anayezaliwa katika safari ya kumpenda na kumjua Mungu kwa upya tena kwenye maisha yake, na anaondolewa giza, giza la dhambi lililotawala fahamu zake linaondolewa, anaona kwa upya mapenzi na makusudi ya Mungu aliyoitiwa katika Kristo Yesu. Haleluya. Hii ni damu ya agano jipya. Haleluya, damu ya agano jipya. Ukisoma Yeremia 31 utaona agano jipya. Agano la kwanza waliliasi, waliliharibu Wayahudi. Mungu akaandaa wakati wa agano jipya na atakalolifanya na watu wa dunia yote, sio na uzao wa Ibrahim peke yake. Haleluya. Kwa hiyo damu hii inatangaza agano jipya. Tupo ndani ya agano jipya, na agano hili ahadi zake ni bora kuliko agano la kale. Haleluya. Haleluya. Kwa unaposhiriki meza ya Bwana unatangaza agano jipya la Mungu alilolianzisha kwa ajili ya ondoleo la dhambi zako. Ndio maana unaposhiriki meza ya Bwana usitende dhambi ovyo ovyo. Unajua kuna watu wanajichafua kwa sababu kuna sabuni. Yaani anachafua nguo kwa sababu kuna sabuni. Mtoto anajipaka matope anasema mwache tu huyo, tutanunua sabuni tutafua. Sizipo. Sizipo.
Nguo ikichafuka unaweza ukaichafua makusudi. Kwa nini? Zipo sabuni na yapo maji. Haleluya. Lakini tunapokuja kwa Yesu, tukitubu dhambi zetu, haturudii tena dhambi. Haleluya. Kitabu cha Waebrania 10 kinasema ni jambo la kutisha mtu kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Kweli utaanguka utarudi, lakini kurudi kwako sio kule kwa kwanza. Uliposema nakupokea Yesu kama Bwana, sio kule kwa kwanza. Hata neema utakaoipata sio ile ya kwanza. Nguo nyeupe, nani aliyevaa nguo nyeupe sana hapa? Hizi zipo nguo nyeupe nyingi, hata yule ni nyeupe, yule pale. Hebu chukua lami, unaifahamu lami? Hebu kaichukua ile lami alafu upake kwenye shati jeupe kama la mchungaji hapa. Alafu ikauke, alafu ukafue, kama hilo doa litatoa. Hata ile dawa ya kutoa madoa haitoi hilo doa la lami. Litabaki hapo kama alama na utajua niliwekaga lami hapa. Ndivyo ilivyo ukirudia dhambi. Utakuwa na doa linaloonyesha kuwa nilitenda dhambi, nilirudia dhambi, na hilo doa litakutesa maishani. Mbinguni utaenda, ila litakutesa maishani. Ndio maana Yesu kuna mahali anasema usitende dhambi tena. Maana ukitenda ni hatari. Unaweza ukakataliwa milele usiende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiguse dhambi. Si hatuna kitubio. Wapentekoste hawana nini? Kitubio, hatuna kitubio sisi. Si tukiokoka tunaachana na dhambi moja kwa moja. Mimi niliokoka mwaka 94 mpaka leo sijarudi nyuma. Nimepitia makorongo mengi ya ajabu ya kutisha. Nimepambana na wanga na wachawi wa kutisha. Lakini sikumkimbia Yesu. Ushindi ulipatikana katika damu ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Usipange kurudi nyuma. Usipange kurudi nyuma. Meza ya Bwana inatangaza ushindi. Damu ya Yesu inatangaza ushindi dhidi ya wanga, wachawi, mapepo, majini yote ya kila namna. Kuna maeneo tuliendaga kuhubiri, wakatutumia siafu usiku. Mimi nahubiri injili vijijini. Kwa hiyo wakatutumia nini? Siafu. Huko Mbeya, huko Makaleli, kwenye mji mmoja, kijiji fulani kinaitwa Nseria. Nyumbani kwa Maki Mwandosi ya yule waziri, nyumbani kwao. Tulienda kuhubiri kule. Kuna machifu kule wakatili. Yaani kama hujaokoka vizuri wanakula nyama kweli. Unajua saa nyingine tunadhani shetani ni kasisimizi, sio kweli. Ni giant, ana nguvu shetani kuliko nguvu za binadamu. Na kama huna nguvu za Mungu, hujakaa kwa Yesu kweli kweli, anakumeza ukiwa hai. Wale jamaa wakatutumia siafu usiku, tulipeleka mkutano kule. Wakazani si ni watu wa kawaida. Tutumia siafu usiku, tumelala kwenye ile sekondari ya Nseria. Tumelala kwenye madarasa na majani ya migomba tumetandika, tumelala. Usiku tunasikia kacha kacha kwenye majani, kuna vitu vinapiga kelele. Tumelala juu ya majani, ila kuna vitu chini vinasema chaka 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 chaka. Watu wakasema jamani, mnasikia kuna sauti kwenye haya majani, ni nini? Tukaamka na tochi zetu, mulika hivi, tukifunua hivi ni siafu kama zote. Siafu kama zote. Ila cha kushangaza hazikutuuma. Sio kawaida umlalie siafu asikuume we. Sio kawaida. Tulipofunua ziko nyingi, kila chumba tulimolala, kila chumba. Watu wanasema na huku zipo, na huku zipo. Tukaamka usiku. Nimesema damu ya Yesu inatangaza ushindi dhidi ya shetani, mapepo na majini na wachawi na wanga na kila namna ya vibwengo. Damu ya Yesu. Kwa hiyo meza ya Bwana inatangaza ushindi tulio nao katika Kristo Yesu. Ndio maana ukiokoka usiogope chochote. Haleluya. Usiogope chochote. Wale siafu tukachukua majani yale yote, tusema haya leteni kibiriti.
Tuone sasa kama hazifi hizi, kama zitaishi hizi siafu. Tukazichoma moto yale, tukayatoa yale majani, tukayarundika lilundo likubwa, zimo humo ndani zimejaa kama zote. Tukapiga kibiriti, wakafa wote. Mji ukawa kimya, tumechoma siafu za wachawi. Tukasikia wengine wanapita pale tulipolala, nasema hao wamechoma siafu. Sasa nikasema watu usiku siafu wameziona wapi wakati tumezichomea hapa? Maana yake hawa ndio waliozituma. Kwa nini wana taarifa tumechoma siafu? Na walikuwa wamelala nyumbani kwao. Walichoma siafu wa jamaa. Sijui watafanyeje, sijui nini. Sema hakuna cha kufanyeje wala nani. Kesho tuko kwenye mkutano tunahubiri hapo hapo kwenye jukwaa. Na kesho asubuhi ule mkutano siku ya kwanza walikuwa hawaji. Walikuja kwa ajili ya muujiza wa kufa kwa siafu. Wakajaa kijiji kizima kwenye ule mkutano, wanatutazama. Wanadhani kuna mmoja atazimia. Hakuna, tukaondoka hao. Lile kanisa limekuwa, wakaokoka watu 25 kutokana na ule muujiza. Kwa damu ya Yesu tunapoihubiri inanena mema, inatangaza ushindi. Ndio maana mtu aliyeokoka usitangaze kushindwa shindwa kwako. Na kama ni muoga njoo tukusaidie kukufundisha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo damu ya Yesu yenye nguvu. Tunaye Yesu mwenye uweza, asiyeshindwa, mtenda miujiza, asiyebadilika. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anatenda miujiza isiyo ya kawaida. Huyu ni Yesu aliyekufa msalabani, akazikwa, akafufuka, akapaa mbinguni katika uweza mkuu. Ndiye ambaye meza ya Bwana inatangaza kuja kwake, kufa kwake, kuzikwa kwake, kufufuka kwake, kurudi kwake mara ya pili. Ni Mwokozi wa ulimwengu, Yesu mwana wa Mungu. Wewe unataka ukimbie uende wapi? Unataka utoke ndani ya Yesu uende wapi? Unataka uende wapi? Uende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hey, hakuna Yesu, yani hakuna nabii, hakuna mtume aliye kama Yesu. Yoyote yule hayupo. Siku moja niliitwa na katibu wa msikiti. Katibu wa nini? Wa msikiti. Ule muujiza ni wa ajabu sana, mpaka leo nimeuandika kwenye diary. Ulikuwa wa ajabu sana. Kuitwa na katibu wa msikiti ambaye hajawahi kuwa Mkristo kabisa. Kaniita nyumbani kwake usiku. Kule Morogoro. Mimi nimekaa Morogoro miaka 14 nikichunga, nikitokea Mbeya. Kwa hiyo Morogoro pale kuna Waislamu wengi sana. Kwenye kata moja inaitwa kata ya Kidodi, njia ya kuelekea Ifakara. Kuna kata ya Kidodi hapo katikati, kabla ya viwanda vya Kilombero Sugar Estate. Hapa nyuma kuna eneo linaitwa kata ya Kidodi, ni ya zamani sana, na walikaa Waarabu pale zamani sana. Kwa hiyo pana Uislamu mkubwa sana, ngome kubwa sana ya ajabu. Kwa hiyo nilipofika pale wakaniona na kamwili kangu wale wazee wa ule mji. Kanisa wameliua. Nakwambia shetani ana nini? Ana nini? Yaani ukikaa kizembe anakupiga roba. Roba anakupiga. Wale jamani, nimeenda pale kuna jengo zuri zuri. Yaani lile jengo limejengwa zuri na mtoka mbali. Zuri. Halina watu ndani, wamekimbizwa na mapepo na majini ya Waislamu. Na huko nje wanashangilia tumeua kanisa. Naingia pale nakabidhiwa, wananicheki umbo langu. Wasema huyu mchungaji kweli atakaa hapa? Sini atakimbia hapa. Sasa hapa amekuja kufanyaje na hapana watu? Atamchunga nani? Napita hivyo wanaongea, wananinyoshea kidole. Na mimi siwajibu, nawasikiliza tu. Baadaye nilifanya ambushi pale za ajabu. Najua huko hamuoni uchawi, uchawi nyewe mnaupapasa, sisi tumeuona kwa macho. Hubiri injili uone kama humuoni shetani live akija. Ukiwa ndani humu haji. Haji humu ndani shetani. Kama anakuja ni kwa kiwango kidogo sana. Na hakai muda wote ndani ya kanisa shetani. Lakini huko nje amejaa, ukienda huko ndio uwanja wake, anacheza huko. Kwa hiyo ukipeleka injili kama huko nusu anakuua huko huko. Haleluya.
Wale jamaa wakanitazama, natangaza juu ya ushindi ulio katika damu ya Yesu. Kwa meza ya Bwana inatangaza ushindi dhidi ya dhambi, kifo, kaburi na mauti. Meza ya Bwana inatangaza. Kwa hivyo vyote havina nguvu kwetu. Nimefika pale Kidodi, nikaanza maombi yangu ya usiku. Usiku wa manane, naamka saa 7:30 mpaka saa 12. Sikiliza vituko nilivyovipata napo pale. Kama hujaokoka unakimbia mzee. Yaani unaondoka asubuhi tena huagi. Ninapoomba mlango nauacha wazi kama vile. Sifungi. Ile kanisa ina mlango mkubwa miwili. Naacha wazi naomba. Na kwa wakati huo sijaweka umeme mle, ilikuwa halina umeme. Kwa hiyo naweka tochi yangu kwenye meza hivi inaangaza kuelekea kwenye mlango ule mkubwa. Siku moja nimekaa pale naomba, nakuta mapaka makubwa yanaingia. Macho meupe hivi, wala siko nimelala. Niko hivi naona kwa macho hivi. Meupe mawili makubwa yako hivi. Yalipofika mlangoni nikatazama, siombi wala sisemi toka pepo, naangalia kwanza. Haya yanakuja kufanyaje? Nione je yatafika hapa nilipo? Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakuja ila hawezi kugusa mwili wangu. Yaani huu mwili shetani hawezi kugusa. Hata na akigusa nimeanguka. Yaani shetani akija kugusa moja kwa moja hivi ta nimeanguka, sina Mungu. Hiyo ndio kanuni ya Roho Mtakatifu. Shetani atakuja lakini atazuiwa pale. Ila atanitazama na anataniona ila hafanyi chochote. Kwa hiyo wale mapaka wakasimama tatu. Wanaangalia macho na nikaangalia. Sijasema toka pepo toka shetani, nikaangalia. Nikaganda pale mlangoni akaangalia, baadaye akatoka. Taratibu akageuka hayo, hayo, nikaenda mlangoni nikachungulia hayo yanapanda milima hayo. Nikasema yani hapa msirudi tena milele, mkafie mbele. Mimi ni mtu mwingine. Sikuyaona tena milele yale manyau nyau. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja naamka usiku huo wa manane, naingia kwenye mlango pale juu pana makenchi kama vile. Nainua macho hivi nakuta mabundi mawili yamekaa makubwa mlangoni pale pale ninapoingilia, yamekaa hapo juu yamenyamaza kimya. Mabundi mawili makubwa. Nikaingia nikapita nikaenda madhabahuni nikageuka nikayatazama. Hivi haya mabundi yameingilia wapi kwanza hapa? Maana kwenye madirisha kuna nondo juu kule na huku kuna lufazi kama hivi. Kwa hiyo ndege hawezi kupanua mabawa akaingia. Yameingiaje humu? Nikayatazama, yamenyamaza kimya. Mabundi mawili makubwa. Baadaye nikamwambia, haya wewe bundi, naomba utoke tena usionekane milele, toka ulipoingilia, toka nje kwa jina la Yesu. Pa, yakavuka. Pa, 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 pa. Trrr. Sikuyaona tena milele. Bwana Yesu asifiwe. Ninatangaza nini? Ushindi katika damu ya Yesu. Haleluya. Ushindi katika damu ya Yesu. Ndio maana ukiokoka, okoka kiukweli kweli. Yesu anataka mtu aliyojikomiti kufa au kupona naye. Yesu alisema ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ushindi wa Yesu unapatikana pale ambapo mtu ataamua kutambua haki zake ndani ya Yesu, kumtambua Yesu ni nani, amefanya nini katika damu yake inayonena mema, yale mema yakoje, na hayo mema ayaishi kwenye maisha yake. Haleluya. Uyaishi. Siku moja napanda kwenye gari, natoka kuhubiri huko Cheka huko Kigamboni kule mbele. Nimepanda kwenye gari. Gari no hivi mmoja. Nimeingia hivi tu papi. Nikakuta watu wanaamka kwenye viti. Dereva simamisha gari tunashuka. Sasa mimi sikujua eneo lenyewe halina stand. Hawa watu wanashuka wameona nini? Wanawake watatu. Sema conductor tunaomba simamisha. Ule conductor akasema hapa sio kituo mbona? Nyie mnashuka mnaenda wapi sasa? Nasema simamisha konda, tunakuambia simamisha gari tushuke. Nikaangalia ile story kama ilikuwa ya kawaida. Baadaye nimekaa nikawaza, Wanawake walioshuka nilipoingia ni nani hao? Wale wanawake kumbe wanaenda kwa mganga. Kwa nilipoingia walikutana na uwepo mwingine. Ndio maana nakwambia ukiwa na Yesu umemvaa hivi, wachawi wanaondoka hata kwenye viti wanakupisha. Mchawi si chochote. Wale wa mama wakaamka wakaondoka wakashuka bila kupenda. Aliyeingia ni mtu mwingine. Ana nguvu nyingine zisizoonekana kwa macho. Wao wameziona kwa sababu wamebeba nguvu za shetani. Wanaenda kufanya mambo ya shetani kwa mganga. Kumbe wana kwenye kwapa lao wana kuku wamemficha. Haleluya. Hiyo ni damu ya Yesu. Ndio maana Petro anasema tumekombolewa kwa damu ya thamani, si kwa fedha, si kwa dhahabu, damu ya thamani inayoshinda uthamani wa fedha na dhahabu tunazotafuta kila siku. Ndio maana Mungu anakushangaa ukikosa ibada kwa ajili ya fedha. Namwambia mchungaji, wengine wanapiga kabisa, mchungaji, samahani, hapa niko dukani nimetingwa. Unaniambia mimi Yesu hajakubaliana na huo ujumbe. Yaani wachungaji kuna vitu tunavikubali ila Yesu havikubali milele kwa thamani ya wokovu aliotupa. Wokovu una thamani kuliko fedha na dhahabu tunazotafuta. Ndio maana itakiwa makanisa aje watu kwenye ibada Jumatano, Ijumaa, Jumapili, yani ziwe ni siku zinafanana idadi ya watu. Lakini watu Jumapili ndio unyomi, Jumatano 12. Mimi nakufukuza. Mimi niko mtai, niko hivyo tokea niwe mchungaji mwaka 2003. Nimeanza kuwa mchungaji wa kanisa hili TAG. Ni mbabe, madhabahu yangu haichezewi. Kama huji mzee wa kanisa nakupa red card na kuvua uzee, kaa kule nyuma. Wewe ulionaje mahali mkuu wa mkoa anaenda hamkuti mkuu wa wilaya? Ulionaje? Kama hafukuzwi kazi. Yaani mkuu wa mkoa anaenda kwenye wilaya ya mkuu wa wilaya, alafu mkuu wa wilaya analima mahindi. Hajui ujio wa mkuu wa mkoa, hajui. Huyo amefukuzwa kazi tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo hata kwenye ibada hii. Tunamwabudu Yesu mkuu sana, mwenye thamani kubwa sana, aliyemwaga damu yake ya thamani kubwa sana, aliyetuweka mahali salama pamoja na Mungu mbinguni. Huyo ndiye ambaye tunapaswa tumwabudu kila siku, kila wakati, kila saa. Yeye anastahili ibada, sifa na utukufu wote. Yesu mwana wa Mungu. Wewe usipokuja ibadani unamwabudu nani huko mwenzetu huko nyumbani? Una Yesu wako mwingine? Eh? Una Yesu wako mwingine? Tukiitisha maombi wanakuja 7. Wengine wote wanapiga ugali, si tumefunga na kufukuza. Wewe utatufanya tupigwe na adui. Yaani si tunapanga majeshi ya vita na vikosi tupambane na adui, wewe hupo. Wewe utapigana vita gani na sisi? Alafu unasema tuko sawa mchungaji, unajua tuko sawa, tuombe. Yaani kuna vitu vya kitoto kwenye wokovu siku hizi sijaiviona. Uliona mtu mzima ananyweshwa uji? Uliona lini mtu mzima ananyweshwa uji? Si akinyweshwa huyo anaelekea kufa. Kuta amewekewa nepi, amefungwa, anaenda kufa. Ni lazima tuwe watu wazima katika imani, tutambue Yesu Kristo alimwaga damu yake ya agano la ondoleo la dhambi. Dhambi ni mbaya, dhambi ilitutenga na Mungu. Yesu akatuokoa, akatuweka mahali salama pamoja na Mungu mbinguni. Sisi kwetu ni mbinguni, ni wapitaji, tunasafiri, tunaelekea mbinguni. Lazima tuje kwa huyu Yesu tumwabudu, ili siku moja atukaribishe kwake mbinguni. Piga makofi kwa Yesu mfalme, mwana wa Mungu aliye hai. Kaa vizuri na Yesu. Kaa vizuri na Yesu. Nataka Yesu akutumie kwa viwango vikubwa. Mimi nikifikisha miaka 70 nitaandika kitabu changu cha miujiza iliyotendeka kwenye huduma yangu. Nitaiandika yote iliyotendeka.
Kwenye mikutano yangu yote niliyohubiri toka na miaka 24 naokoka mpaka miaka 70 hapo. Taandika kitabu changu na mimi. Najua tunasoma tu sijui Petro kivuli chake kiliponya wagonjwa. Tunakaa tu kama waigizaji wa Kingwendu. Wewe aliponya wagonjwa Yesu, Petro kivuli chake sijui nini. Ni wewe, alafu wewe unafanya nini leo? Roho si yeye yule. Yesu si yeye yule. Wewe unafanya nini leo? Kwa nini na wewe miujiza isitokee kwako? Wenye dhambi hawapo, wenye magonjwa hawapo, wenye mapepo hawapo, wapo. Kwa nini leo wewe usiandike kitabu chako cha matendo ya miujiza cha nyakati za kizazi chako? Bwana Yesu asifiwe. Najua tunatangaza miaka 13 ya uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zako. Alafu umekaa kwenye kiti unasema 13 uamsho, utafia hapo hapo. Tuko kwenye maombi hupo, ile unakuja kutuimbia miaka 13 unamtaka Bwana na nguvu zake, alafu unaenda kulala, utafia huko huko. Haleluya. Haleluya. Tukae tukiamini kwamba Yesu, sikiliza nikwambie periodi za kanisa. Kanisa wakati wa Matendo ya Mitume likapaa, likaenda juu sana, likatisha dunia. Mpaka karne ya kwanza pale miaka 100 kutoka mwaka wa 35. Kanisa linaanza, linajaa Roho Mtakatifu, kina Petro anaanza operation ya kukabiliana na shetani. Limefika miaka 100 pale. Tunamuona Mtume Yohana, mtume wa mwisho wa Bwana Yesu, anapofariki, anaondoka duniani. Tunakuta kanisa linaingia kwenye giza mpaka mwaka wa 335. Giza limetanda dunia. Watu wameacha ibada. Makanisa yaliyokuwa yanaabudiwa yakageuzwa kuwa makasino na night club. Hali ni mbaya, wameacha kuabudu. Lakini ashukuriwe Mungu, maana Mungu hafi. Akaandaa operation nyingine ya pili tena kutoka Matendo ya Mitume, akaja huku kwa wana matengenezo. Wanatoka ndani ya dini zilizopoa, zilizokuwepo wakati huo. Ndio maana leo tunasema uamsho, uamsho hauji kama wewe hutakubali kuamka. Yaani Mungu haamshi mtu mvivu. Haleluya. Haleluya. Kina Martin Luther walikuwa wababe, wakipigana na kanisa la Roman Catholic, pigana. Wakavaa uso wa gumegume, wakatangaza, wakaondoka kwenye sanamu, mizimu, wakahama. Wakina Zwingli wote wakaondoka nao. John, kina nani, kina Wesley wote wakaondoka nao. Wakaenda duniani, Yesu akawajilia na roho yake, wakajazwa. Karne ya 20 tunaona Assemblies of God movement kubwa kutoka mtaa wa Azusa Marekani, Springfield pale. Ni watu ambao wamejikinai, wamejaa roho, wanatazama giza, wanalichukia. Mungu anakuja, anawaamsha, twende zetu, wanaondoka. Dunia yote ikadawa na nuru. Ndio waliotuletea wokovu huku. Lakini wewe leo unaomba mara ngapi kwa siku? Unafunga mara ngapi kwa siku na kwa wiki? Wengine hata kuomba dakika 30 hawawezi. Ni kifo hicho. Si unafahamu wale watu wanasema wanafanya nini wale unadhani wale wanasema usiku sasa. Wanafanya nini? Wanafanya nini? Ukishaenda ukawaangalia. Mimi natembea usiku hata night club naenda. Kufanya utafiti juu ya dhambi, kuna uharibifu wa kiasi gani? Nisiombe tu sijui dunia ikoje. Nitaona ya kawaida nikae nilale nile ndizi na ugali. Kumbe tunavamiwa. Baadaye unatekwa ukiwa unakula wali na nyama, hazitakusaidia. Wanakufunga kamba kwa heri. Unaacha wali wako na nyama kwenye sahani. Naenda kulia mbele. Umekaa tu. Dunia imeharibika. Inanuka sasa hivi. Kuna dhambi mbaya wakati wa usiku. Inatisha. Wanadamu ni kama wanyama usiku. Wanamhitaji Yesu sana na maombi mengi sana kuharibu nguvu ya dhambi. Watu usiku wanatembea.
Nenda pale Mji Mwema saa 7, kuanzia saa 7 kwenda hapo katikati saa 8 saa 9. Wanawake wanapita na chupi barabarani. Alafu wewe unakula tu unasema mimi siombi, unajua tuko sayansi na teknolojia, sijui YouTube, Facebook, utakufa wewe. Na peruzi tu kifacebook chako utapigwa roba na shetani na kifacebook chako na simu itadondokea. Hali ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapotangaza habari za damu ya Yesu, Yesu aligharamia, hakuitoa damu yake kirahisi, hakujitoa kufa kirahisi. Ndio maana Yesu alilia. Mara nyingi tumemwona akilia Yesu. Kwa nini Yesu analia? Analiona giza la dhambi lililotanda dunia, anaona hatima ya wanadamu wanakoelekea, anaona ni pabaya. Yesu akalia. Yesu akalilia Yerusalemu, akatoa machozi kwenye vilima vya Yerusalemu, akaiambia, tazama Yerusalemu, laiti ungejua amani, laiti ungejua yapasayo sasa. Tazama watu watakuzingira, utazingirwa na majeshi, utaangamia. Ngoja nikwambie, kama hutajitoa kwa mtakatifu, lazima utatekwa na shetani atakumaliza. Waulize Wayahudi, ndio vita unavyoviona mpaka leo Palestina pale. Walikosea kumsahau Bwana na kujifanya wanajua, ndio wanajuta mpaka leo. Walimkataa Masihi. Kama we leo unavyoacha kuabudu unajifanya mjanja, utatekwa. Ipo siku sio zani uharibifu utakujia kwa ghafla, hutajinasua. Ndio maana Yesu alikuja kuwaweka huru waliofungwa. Meza ya Bwana inatangaza uhuru wa watu kutoka katika utumwa wa dhambi na nguvu za shetani, wasiishi dhambini tena. Kuna dhambi zinatajwa za ajabu, uzinzi kwenye madhabahu. Yaani kanisa limekuwa na harufu ya mauti. Watu wanatenda dhambi silini, wakazani wanamkomesha Yesu. Yesu hakomeshwi mzee. Unajikomesha mwenyewe. Unajikomesha mwenyewe. Hatima ya roho yako ni wewe mwenyewe, utaiweka wapi baadaye mbele za Mungu? Ni wewe mwenyewe, wala sio mchungaji wala askofu. Ni wewe mwenyewe utajipeleka mbinguni au utajirudisha na kujipeleka jehanamu. Ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuwe serious na haya mambo ya kiroho. Sasa hivi ukali umeondoka kanisani. Unajua ukali umeondoka, makemeo yameondoka. Ndio maana ni rahisi kukaa na mchawi mmoja amekaa hapa, amekaa kaa tu kizembe zembe. Mimi sikagi na mchawi kanisani, lazima aondoke. Mzinzi lazima aondoke kanisa langu, lazima kichefuchefu kimjie. Maana nikiamua kulipuka naileta mbingu na jehanamu ya moto hapo, nione utakaa na dhambi yako. Maana lazima tuwe serious. Haya mambo ya kiungu lazima tuiendee kwa unyenyekevu na kwa hofu. Sio tuende kawaida kama wale walevi wanaokula meza ya Bwana. Nani anayetaka meza ya Bwana? Wanaitoa kama vitumbua. Meza ya Bwana unaigawa kama vitumbua barabarani. Nani anayehitaji meza ya Bwana hapa aje? Eti wameishika. Wahuni wale. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tunapotazama hii meza ya Bwana ni agano. Ni nini? Ni agano. Hivi wewe ukipatana na mtu ukimwacha mtakuwa pamoja? Hamwezi kuwa pamoja tena. Yesu alifanya agano na sisi ile kwa damu yake, tuwe naye milele. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. We kama hujui thamani ya wokovu, kuna wakati hebu tulio uone. Mimi kuna makahaba niliwashuhudia wakanitukana. Nilitukanwa mzee mpaka nitaka niseme hivi, hao hawanijui kwa anacheza kaleti, niwapige nini? Mungu akasema hapana, waache tu, watakuja baadaye kukuona. Unajua walikuja wale dada baadaye sana, baada ya miaka 20 wakaokoka. Kweli? Na walipookoka wakafa, hawakuishi. Wewe pima, mimi wameniacha duniani mpaka leo. Wale dada walikuwa wazuri, unajua wadada wanafujo wakiwa wazuri. Tuombe moyo wabaya. Tunaweza tukaomba sisi, maana mkipaka lipstick mnavurugu. Naleta fujo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule dada alitutukana. Kaniambia wewe buya usiniambie kitu wewe.
Yaani wewe umeacha kufanya biashara, umeokoka, umeungana na watu wajinga wajinga. Alinitukana yule dada, akanitukana mbele ya watu dukani kwangu nimekaa. Yaani yule dada sikumjibu neno hata hili. Aliongea maneno 200 nikanyamaza kimya na mcheki. Baadaye akaondoka. Tukaachana miaka 10. Baadaye anarudi kwangu namuongoza sala ya toba mwenyewe, yule yule aliyenitukana. Ananikuta kanisani nimekaa mwenyewe. Yule yule. Wewe unamwonaje Yesu hapo? Na damu yake ya thamani. Hakuna mtu atakayeenda mbinguni bila kupitia kwa Yesu. Yaani panga pangua, watakunywa pombe, wataloga, break ni kwa Yesu. Wengine watakuja wakati usiotarajia. Haleluya. Kwa hiyo meza ya Bwana inatangaza agano jipya la wokovu kwa dunia yote, kwa wanadamu wote wenye dhambi. Meza ya Bwana tunapoishiriki inatangaza kuwa agano jipya la ukombozi katika damu ya Yesu limekuja. Watu wote waachane na agano la dhambi, mauti na kaburi, washiriki baraka za Mungu za upendo wake ndani ya agano jipya katika Kristo Yesu, katika damu yake iokoayo. Haleluya. Haleluya. Ndio maana usitoke ndani ya Yesu. Usitoke ndani na usipange kutoka. Fia umo umo. Wenzako walikatwa vichwa na misimeno, wengine walinyongwa, mizoga yake ikooza kwenye miti. Wewe unasoma tu kawaida akina Luka, Injili ya Luka, kama watafute Luka alikufaje uone. Alitundikwa kwenye mti, aliliwa na kunguru. Dr. Luka huyo hapo unayemsoma. Kwa sababu ya Yesu. Lakini wewe kidogo tu katatizo, wamenisema kanisani na hama. Unajua kanisa lenu mnaongea sana, naondoka, nenda ukafe mwenyewe huko jehanamu. Unatutisha. Nenda ukafe, kajikabidhi kwa shetani. Wenzako alikatwa vichwa na misumeno. Wewe tu kusema tu kidogo tu, kidogo tu wamekusema sema. Naacha kanisa. Naacha kanisa. Unaenda msikiti. Kwa hiyo Mungu wa mbingu na nchi atusaidie sana. Tukae ndani ya Yesu. Tukae ndani ya Yesu. Yesu ndio kila kitu. Kama Waislamu leo wanaokoka, we unasemaje? Mashehe wanaokoka leo, we unasemaje? We uko ndani ya Yesu wetu unadimba dimba humo ndani. Waangalie wenzako, wapiga ramli, walogaji wanaokoka leo. Waliosema Yesu sio mwana wa Mungu anasema ni mwana wa Mungu kweli. Alafu wewe unataka eti uondoke kwa Yesu, unaenda wapi? Unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Tuelewe uthamani wa lile tendo la Yesu la ukombozi katika damu yake. Kwa alitutoa mahali ambapo tusingemuona Mungu milele. Milele, na tungeingia kwenye shida ya milele. Na nini? Yesu alitupenda upeo. Kwa hiyo meza ya Bwana inatangaza upendo Mungu aliyotupenda katika Kristo Yesu Bwana. Tukafanyika watoto wake. Haleluya. Ndio maana mimi sigombani na shida. Yaani namwambiaga mshirika wangu, kama we ni wa Yesu, mimi naamini katika Yesu. Yesu hawezi kuruhusu tatizo kubwa kwa mtu mwenye Yesu. Mimi kanuni yangu naambia mshirika, hebu nenda kaombe na achana na mambo yote. Unajua siku hizi kuna watu wanapashana, Unafahamu Wazalamu na Wakwere na Wadigo na Wabondei. Unawafahamu? Yupo mmoja kati ya hayo makabila niliyotaja. Yuko hapa ameokoka. Mkwele, Mdigo. Yuko hapa? Mzalamo yupo? Yuko wapi Mzalamo? Aisee, Mungu akubariki wewe Mzalamo. Mungu, hebu mpigieni makofi Mzalamo huyo. Sikiliza nikwambie, kuna makabila ni adimu kuokoka. Mzalamo kumkuta kanisani ni ngumu sana. Pale Manelumango pale pana kanisa letu la TAG Manelumango. Lina miaka 12. Nimeenda pale likiwa na miaka 12, kanisani hakuna Mzalamo hata huyu. Na ule mji wote una Wazalamo kama wote. Juzi nakutana ule mchungaji Boni namuuliza, hivi kanisani Mzalamo amekuja? Akasema bwana ndio Mzalamo wa kwanza amekuja, ameokoka. Ndani ya miaka 15 ya kuwepo kwa kanisa.
Kwa hiyo wewe ukiokoka, kwa nini usikae vizuri na Yesu? Hivi unaonaje siku moja ukaitwa Ikulu na Samia kwa barua maalum? Utaenda kwa muondoko gani Ikulu? Unapewa umeitwa chakula cha mchana ushiriki na Rais Samia. Ile barua ukisoma utajisikiaje na nini kwenye ubongo wako utafanya fanyaje? Na utajipanga kwenda kwendaje? Maana unaenda eneo maalum la mwisho kabisa katika Tanzania, Ikulu ya Rais. Utavaa nguo gani? Utachanaje nywele? Utatembea step gani? Hilo ni eneo la duniani. Yaani umeheshimiwa sana. Narusha unasema nimekula na rais bwana. Nimempa rais mkono. Yaani kama umempa Mungu vile. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumekombolewa sisi kwenda kukaa pamoja na Mungu mbinguni. Mbinguni, Mungu wa wote wenye mwili aliyewamilikisha wafalme wote wa dunia watawale. Huyo Mungu ni Mungu wetu. Tunaenda kukaa mahali alipo. Tutakula naye, tutakunywa naye, tutaimba akiwa mbele yetu. Haleluya! Hilo ni eneo la thamani, na damu ya Yesu inatangaza ushindi huo kuwa mwisho wa wokovu wetu. Tunaingia mbinguni kukaa na Mungu milele. Piga makofi kwa Yesu mfalme, mwana wa Mungu aliye hai. Ndio uthamani wa wokovu, ndio uthamani wa damu ya Yesu. Imetuweka mahali salama pamoja na Mungu mbinguni. Kaa vizuri na Yesu. Dunia imefanyaje? Imeharibika. Na inaenda, unajua nguo ikichakaa utairudisha kwa mpya. Unaona ile nguo yako unaoipenda umeishona labda shilingi, kuna nguo sasa hivi kuna suti za milioni 1. Suti za milioni 1. Sasa umenunua suti yako ya milioni 1. Unaipenda. Baadaye unaikuta inaanza kupauka. Unajisikia vizuri unadhani? Yaani ulitaka ibaki vile vile ulivyoinunua siku zote, iwe vile vile. Ndio maana mtu anachukua nguo zake anazichoma moto, anahuzunika. Anasema hii nguo yangu ilikuwa nzuri jamani. Ila anaichoma moto imekuwa tambala la deki. Imechakaa. Lakini Mungu wa mbingu na nchi katika Kristo Yesu ametulisisha ulisi usiochakaa, ametuvika vazi la wokovu lisilochakaa. Analitazama mbinguni, tunawaka, tunaangaza kama mwangazo wa nyota, kama jua na mwezi, tunaangaza katika dunia, tunatembea ndani ya wana wa uasi kama mianga, tunaangaza kama moto, tunatembea katikati ya giza la uharibifu tukiangaza. Piga makofi kwa Yesu wewe. Unampenda Yesu? Unampenda Yesu? Sasa kwa nini uabudu vizuri? Kwa nini una mashaka naye wakati wa shida? Haleluya. Abudu vizuri. Abudu nini? Vizuri, mpende Yesu. Mimi nimefungua makanisa. Kuna wakati naabudu mwenyewe hapo. Natoa sadaka mwenyewe, najiombea mwenyewe sadaka. Umeshaiona hiyo? Niko mwenyewe, jengo kubwa. Nasoma Biblia mwenyewe, nafungua maombi ibada, naomba mwenyewe, natoa sadaka mwenyewe, niko na Yesu hapo. Na ananitembelea isivyo kawaida. Peke yangu mwaka mzima. Lakini we leo mko 200 unataka we uabudu, we ibada huzitaki kwenye ushirika na wenzako. Na ukiwa peke yako si unakufa kabisa. Utaabudu kweli ukiwa peke yako nyumbani wewe usiyekuja kwa wenzako? Huko nyumbani ndio tunalala tu, hata kuomba hatuombi wengine. Ni hatari. Haleluya. Ni hatari. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana tunapoenda kushiriki meza ya Bwana. Nimekuamsha, hebu uwe mtu wa Mungu mzuri. Paulo anamwambia Timotheo, uwe kielelezo katika mwenendo, usemi na tabia. Mtu asiudharau ujana wako. Uwe kielelezo. Uwe kielelezo. Watu wajue wewe ni mtu wa Mungu, hata ukitembea, hata ukisema, hata ukifanya mambo yako, wajue huyu mtu ni tofauti na sisi. Wajue. Maana tunaangaza, tukikaa sana Yesu, tukisimama hivi, hata tusipoambia okoka, Watatutafuta wenyewe waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho ninapomaliza, meza ya Bwana inatangaza karamu ya mwana kondoo. Haleluya. Tutakula mikate. Yesu alisema sitakunywa tena uzao wa mzabibu huu. Ile Mathayo 26:28 pale. Anasema sitakunywa tena uzao wa mzabibu huu hata nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Kwa hiyo maana yake mbinguni kuna kula na kunywa. Unafahamu wana wa Israeli walipewa mana, eh? Mana unaifahamu? Waliopewa kule jangwani. Ile mana ilitengenezwa na Mungu mwenyewe. Na haikujulikana ni kitu gani. Wanaifananisha sijui na mtama, sijui na ulezi, lakini haijulikani. Ndio maana ukiambia hiki ni kitu gani, ndio maana neno mana. Hiki ni kitu gani, maana yake hawakijui kabisa. Kwa hiyo ni chakula cha tofauti na vyakula tunavyokula hapa. Unajua kuna vyakula ukila unafikisha miaka 100 bila kung'oa jino. Viko dunia hii, kafanya utafiti. Kanda inayoishi watu miaka mingi wanakula vyakula gani utajua. Kuna kanda Tanzania ukienda kuna wazee wa miaka 90 na wanalima. Kanda hizi za Tanzania wanakula vyakula gani? Ndio maana Yesu alisema alikuja ili tuwe na uzima wa milele. Maana yake mwanadamu hakukusudiwa kufa. Kwa damu yake tunapokea uzima mpya kutoka kwake Yesu. Haleluya. Mungu atusaidie. Atusaidie sana. Ukiwa ushirika na Mungu ukawa mtakatifu na ukaamua kuishi chini ya agano hili. Mimi nawaambiaga watoto wangu ni watu wazima, na waitaga tuna vikao vya mara kwa mara na wajukuu zangu na waitaga. Nawaambia hivi, siku nikifa sijui itakuwa kwaje. Na ile kanda nkafa na hubiri mimi. Inawezekana nkafa niko kwenye mkutano wa Injili. Mnadhani nipo, mnakuta sipo. Nakaa nao mabinti zangu wakubwa. Mmoja amezaliwa 94, ndio mtoto wangu wa kwanza. Wa pili 97, wa tatu 2000. Na watoto watatu. Wa kiume mmoja wa mwisho. Kwa hiyo nawaitaga tunapiga story, nawapa story za duniani na za mbinguni. Ili wajue vizuri nini maana ya wokovu, nini maana ya kuwa na Mungu. Maana nawaambiaga msisumbue, siwaombei sasa hivi, nishawaombea. Nyie ni watu wazima, sina mpango wa kufunga kwa ajili yenu. Fungeni wenyewe. Sasa hivi nimestaafu. Nimeshakuwa. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati wa kufa. Je, ukifa utaacha historia gani? Katika wokovu hasa, sio katika kuwa na mali na magari na nyumba. Katika wokovu nikifa, watu watasema nilikuwa nafanya nini ndani ya wokovu. Haleluya. Paulo anasema kila mtu atatoa habari zake mbele za nani? Za Mungu, habari zake yeye mwenyewe. Hakuna mtu wa kutoa habari zangu mimi mbele za Mungu, hakuna. Tunakwambia njoo ibadani hutaki, njoo tuombe hutaki, njoo tufunge hutaki, njoo kwenye ibada hutaki. Halafu ukifa tusemeje? Tusemeje? Siku ile tunakuzika mpendwa mwenzetu, tusemeje? Ndani ya ibada 10 unakuja moja. Alafu ukifa tusemeje? Unajua sisi unajua Mungu angetokea angetupiga vibao makaburini. Mungu yani angetokea hivi, angetuwasha vibao makaburini. Maana tuna huruma na mtu akifa eti. Alipokuwa hai alimkataa Mungu. Ehe, kwa nini nimsomee somee maandiko ya nini? Wewe ulimkataa Mungu, tulikusomea ukiwa hai. Ukifa imekwisha, hakuna ibada pale, hata tusipofanya Mungu hata tulaumu. Hakuna ibada za wafu. Haleluya. Tunafanya ibada sasa. Hii ibada ukiishiriki unapokea tabia ya kimungu. Ukishiriki ibada unahuishwa, unakuwa wa Mungu. Mungu anakuhuisha, anakuumba upya, anakuponya kwa neno lake na nguvu zake kwenye ibada. Sasa ukifa tuanze tena eti kukufanyia ibada. Ibada ya wafu.
Najua nani walianzisha ibada za wafu? Nikwambie. Ibada za wafu nani alianzisha unadhani? Umeshasoma vizuri ukatafiti. Na kuchomeka misalaba makaburini. Aliyekuambia uchomeke nani? Unang'aa tu macho yetu unaandika kabisa amezaliwa mwaka fulani. Aliyekuambia uchomeke nani msalaba? Kwani hatujui ulizaliwa wewe? Kwani hatujui? Ni nguvu gani imekusukuma ubandike msalaba na kujengea kaburi? Ni nguvu gani iliyokupeleka? Unajua ni nguvu ya shetani ile. Ni nguvu ya shetani, kwa sababu pale unaabudu mfu. Unapofanya vile vitu moyo wako umejaa yule marehemu. Mungu wa mbingu na nchi atusaidie. Kwa hiyo tunapofundisha mambo haya ya kiungu lazima tukubali kuhama kwenye mila desturi za wanadamu. Yesu alituhamisha kutoka ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa nuru wa mwana wa pendo lake. Tukae huko na Mungu wetu, tumehamishwa. Lazima tukubali kuhama. Usipohama huwezi kuziona baraka za Mungu na nguvu zake kwenye maisha yako. Kubali kuhama. Haleluya. Kubali kufanyaje? Kuhama. Siwe kama yule mama amejengewa nyumba nzuri akagomea akafia kwenye nyumba yake ya makuti ikamwangukia, yameliwa na mchwa. Amejengewa nyumba nzuri na watoto wake akagoma kuhama. Akasema mimi nilizaliwa humu humu, msihami humu tena, nyewe niliwazaa humu humu nafia humu. Baadaye nyumba ikaliwa na mchwa ikamwangukia yule bibi. Walimkuta amekufa. Kagoma kuhama. Kuhama kuna gharimu, lakini lazima uhame. Kuna wakati lazima uhame. Wana wa Israeli walihama kwenda Misri, ni kuhama jumla. Ndio maana Mungu waliponung'unika wanataka warudi sijui kula makomamanga, Mungu akawaua. Kuhama ni lazima mhame. Usipohama lazima utaangamia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo meza ya Bwana inatufundisha, inatukumbusha kwa tulihamishwa. Tulihamishwa na tukatangaziwa ushindi na tukaondoka chini ya ushindi huo mbele ya shetani tukaenda kwa Mungu. Lazima tukae ndani ya Yesu milele yote. Haleluya. Haleluya. Unampenda Yesu? Unampenda Yesu? Au unampenda nusu? Unajua, sikiliza nikuambie ninapomaliza. Watu wanadhani Yesu tumeokoka ili tupate wake waume. Unajua, sikiliza. Kabla ya sisi kuokoka, kwani watu walikuwa hawaoi? Sasa kwa nini kanisani watu wakija siku hizi wanauliza nitapata mme huko? Alafu anasema mchungaji niombee niolewe. Yaani we kama ni mwanamke utaolewa, kama ni mwanamke utaoa, kama ni mwanaume utaoa, hata nisipoomba. Hata nisipoomba. Ni kanuni hiyo, iko hivyo tu, haitanguliwi. Zaeni mkaongezeke mkaijaze. Mungu hajafuta hiyo. Kwa hiyo hata nisipoomba utaolewa tu, utaoa tu. Na hata usipooa unaenda mbinguni. Kwani hakuna waliokufa hawajaolewa na kuoa? Kwani wewe wa kwanza? Tukazane tuna mishipa, Bwana mpe mme, tunakazana tu, tunaonekana wapumbavu. Kwa hiyo mpende Bwana Yesu, haijalishi uko katika hali gani, haijalishi una nini, kaa ndani ya Yesu, mpende Yesu kwa viwango vya juu, naye atayabariki maisha yako na kukuponya na mambo yote. Haleluya. Mpende Yesu, naye hata kuacha lazima ataleta surprise kwenye maisha yako. Lazima. Mimi nilikuwa kwenye kanisa, rafiki yangu alikuja, ninapomaliza. Alikuja mchungaji Segela, kanisa langu wetu lilionaje lile? Si nilikuwa nje kabisa, naabudia nje. Naabudu pale mwenyewe, watu wananiona kabisa. Niko peke yangu naabudu na mke wangu na mtoto, tuko watatu tu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa pale naabudu peke yangu na mke wangu na watoto. Saa nyingine iko peke yangu, mke wangu anachelewaga saa nyingine nini. Nakuwa peke yangu. Na niliwaambia msimamo wangu mimi siachi ibada hata nikiwa peke yangu naabudu. Na sikupigii simu uliko kwa uje ibadani, maana wewe umesema ni mtu wa Mungu, njoo ibadani. Kama huji sikupigii simu. Sikupigii simu, njoo ibadani nikulazimishe. Mbona kula unakula mwenyewe? Kuna mtu anaambiwa njoo ule au pika chakula. Si anapika wakati ana njaa mwenyewe, anajua njaa inakuja hapa, ngoja nianze kupika.
Sasa kwa nini nikulazimishe kwa Mungu? Wenye njaa na kiu ya haki watenda kwa Mungu kumsikiliza. Haleluya. Sio wakati wa kubembelezana sana, tushoshane, tuonane wabaya, maana tukifokea watu wengine wanachukia. Sasa mimi kuna wakati sikuiti na nyamaza kimya na Mungu wangu, nione mwisho wako ni wapi. Maji yakiwa shingoni lazima utakuja kwangu, na ukija mimi adhabu yake ni kubwa sana nitakayokupa. Haleluya. Mungu lazima tumpende kwa viwango vya juu. Ndio maana ile amri inasemaje? Mpende Bwana Mungu wako kwa nini? Kwa nini? Na kwa nini? Na kwa nini? Na kwa akili zako, na kwa nguvu zako, na kwa roho yako. Hilo andiko limefutwa hivi. Tunalijua tulijua. Sasa kwa nini tuko hivi? Kwa nini tuko hivi? Bwana Yesu asifiwe. Tunalijua kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Yaani ukiwa na akili timamu, sio zezeta, na akili timamu, unajua kwa Mungu inanipasa ni muabudu ili akutane na haja za moyo wangu na anibariki na nishirikiane naye, lazima nimwabudu. Nikikosa ibada hakuna ushirika na Mungu. Ndio kanuni ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie. Ninakupenda sana. Haleluya. Nilikuwa kijana kama wewe. Niliokoka nikiwa kijana kama wewe, wa miaka 24. Sasa nina miaka 54. Kwa hiyo nimetembea na Yesu miaka mingi kwenye makorongo mengi na sijairudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe usiwaze kurudi nyuma. Mungu ni yeye yule, habadiliki. Aliyetuongoza sisi kupita mpaka umri huu. Naye wewe ukikaa naye vizuri atakupitisha. Nguvu zake hazizeki, uweza wake haubadiliki. Haleluya. Na wapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya. Mpende Bwana. Mpende Bwana. Uwe sababu ya kanisa la Yesu kukua na ufalme wake kujengwa ukiwa na umri wa ujana. Haleluya. Mi kuna miujiza imetendeka nikiwa kijana, sasa hivi kama haiji sijui kwa nini. Na nafahamu kuwa kuna umri pia. Kuna vitu ukifika mtu mzima vinakuzunguka, majukumu yanakuvuta shati. Zamani zile nikiamua mkutano Songea naenda. Napiga simu tu kwa mchungaji wa Songea. Wengine wala siwajui. Tafuta tu bwana nakuja Songea kuhubiri, andaeni mkutano. Kuna wakati tulienda Songea Peramiho, ndani huko hatuna nauli. Watu 30 tulikuta nauli kwenye basi. Nauli kwenye nini? Kwenye basi, mtu anainuka na walipia hawa watu wa Mungu nauli zao zote. Tunaelekea Songea Peramiho kuhubiri toka Mbeya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukimpenda Yesu hata kuaibisha ise. Mahali popote utakapokanyaga atakuja kupatengeneza pafae kwa ajili yako na kwa ajili yake mwenyewe, kwa utukufu wake mwenyewe. Atakuja tu. Mtu wa Mungu hachekwi siku zote. Lazima baadaye waseme kweli huyu Mungu wake ana nguvu. Watasema hizo lugha mwisho. Haleluya. Mpende Yesu. Mpende nani? Haijalishi unapita wapi. Wengine unapitia mapito ya ndoa, mapito ya nini, kote huko Yesu yupo, atafanya mambo yote kuwa sawa. Kwenye mapito yetu yote Yesu yupo, anajua tunaishi duniani ni wanadamu. Atashiriki changamoto zetu zote. Kuna watu waliolewa wakakaa miaka 14 hawana mtoto. Mwaka wa 14 anapata mtoto. Wewe unaonaje? Miaka 14 na tumemuombea mpaka tumeacha. Najua kuna wakati unaombea shida mpaka unaacha. Nasema Mungu unajua mwenyewe na huyo mtu. Haleluya. Lakini mwaka wa 14 yule dada anapata mtoto. Ananipigia simu, mchungaji. Tena nilimsahau kabisa. Wakati huo nimehama hata mazingira aliyokuwepo.
Nikiwa Dar es Salaam Kigamboni, ananipigia simu yule dada yuko Gairo huko. Ananiambia, Mchungaji Buya, nilimsahau wewe ni nani unanipigia simu? Akasema mimi ni Mary fulani. He, Mary upo? Una mtoto? Akasema nina watoto wawili. Amekaa miaka 12 hana watoto, kwenye ndoa nzuri iliyojaa watu wanashangilia. Lakini wewe unasema nikikosa hiki tunamwacha Yesu. Wapo mashahidi wa dunia hii, wakitokea wakikwambia shuhuda zao, wewe utalia. Utalia. Hayo matatizo yako ni madogo sana. Lakini wenzako walikuwa kwenye dimbwi la giza. Mtu alifunga ndoa nzuri ya watu zaidi ya 300, 400 na magari rukuki kwenye ukumbi mkubwa umejaa maafisa. Akitoka hapo mtoto hakuna. Miaka 13. Wewe unaonaje hapo? Lakini wewe kidogo tu hutaki ibada, unasema nina shida, nina changamoto. Wapo waliokuwa na changamoto kubwa lakini walimpenda Bwana. Na Bwana hakuacha, alijitukuza, alijiheshimisha mbele ya wanadamu kwa ni Mungu mwenye nguvu zote. Sishindwi na jambo lolote. Kwa yule anayenipenda nitamfanyia jambo la ajabu, nitajitukuza kwake. Kwa kuna wakati Mungu kama hatumuelewi vizuri, ndio maana tunavutwa na dunia na mambo ya dunia, usumbufu wa maisha haya unatuvuta nje. Turudi mahali ambapo Mungu ametuweka. Bwana Yesu asifiwe. Turudi, tutamuona Bwana akitutendea miujiza. Hili kanisa litakuwa kubwa. Utakuja kulishangaa. Haleluya. Utalishangaa. Litakuwa kubwa. Haijalishi kuna changamoto gani, zitakomeshwa. Hazitaendelea. Ni Mungu huyo, hajipingi mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo atatutokea, lazima atubariki, lazima atuinue. Mimi juzi amekuja dereva wa matreni. Sikiliza Bwana Segera. Amekuja dereva wa matreni. Yaani ninamshirika ni dereva wa matreni. Amekuja pale kanisani kimiujiza. Pale pale nilipo kanisa liko vile amekuja. Dereva wa matreni. Kwa hiyo ninamshirika mimi ni dereva wa matreni. Alikotoka sijui. Yuko kanisani kwangu. Dereva wa matreni. Nilikuwa naomba pale wakaninyima umeme, kanikatia umeme. Nikakaa sina umeme, vyombo vimekaa tu. Kamwambia Mungu nataka umeme wangu unipe. Siombi tena kwa mtu yoyote umeme. Yaani amuru mtu huko aje mwenye hela alete hela za umeme hapa. Yaani mtoe huko kwenye hayo makanisa. Maana huko kuna watu wana hela wapo, mlete mmoja hapa. Tena mlete afisa mwenye hela nyingi ili akitoa asijisikie vibaya, zibaki nyingi kwake. Siku moja niko ibadani ndio anaingia huyo jamaa kimya kimya. Simjui. Namkuta anakuja mtu nimeangalia. Tuko watatu ibadani. Watatu, mimi ninaabudu watu watatu. Usije ukaja kwangu useme tuko kama nyie. Ni tuko watatu wanne sasa hivi. Basi namuona mtu anakuja Jumapili kakaa hapo. Nafundisha Sunday school. Kanyamaza kimya ananisikiliza ule jamaa. Tukamaliza akajitambulisha. Sikumjua hiyo siku ya kwanza kuwa anafanya kazi gani na sikumuuliza. Baadaye nimekaa na bajeti yangu ya jengo nimeiandika ile jengo langu ninaisoma iko kwenye meza, akaichukua, akaisoma. Akasema mchungaji, hii naenda nayo nyumbani, nitakupigia simu. Mimi simjui anafanya kazi gani. Kaenda nayo. Ndio maana nakwambia ukimpenda Mungu na kumtumikia kwa uaminifu atakushangaza. Yaani atakushangaza. Yule jamaa ameenda nayo huko, akakuta umeme sina, vyombo vyangu nimeweka maspika hapo ukutani, anayaona pale, akaangalia nimepiga waya lini ndogo mbele. Basi alipofika kule nyumbani akanipigia simu, mchungaji, nimeona hapo hapana umeme. Ingawaje nimechukua ile karatasi la bajeti ya kujenga hilo jengo, ila nimeona tuweke umeme kwanza. Tuweke umeme kwanza. Ikafika wakati akanipigia simu baada ya wiki moja. Kaniambia mchungaji, tayari nimelipia umeme. Amelipia mwenyewe huko huko, hata hizo hela sijazigusa. Kaniambia nitakuletea risiti. Nikamwambia, akasema control number unayo ya kulipia? Nikamwambia bado, ngoja niende nikaihuishe maana ime expire sasa hivi. Imekaa muda mrefu sijalipa. Ngoja nikaihuishe ili nikurushie. Nikaenda nikamrushia, akalipa, kaniletea risiti. Mafundi walikuja, mimi sijaenda kuwatafuta.
Nakuta siku hiyo ananipigia, mchungaji, unaitwa mchungaji fulani wewe? Hey, tunakuja kwako tukuwekee umeme hapa. Walikuja usiku, wakaweka umeme mpaka saa 2 umeme unawaka. Wewe unamuonaje Mungu hapo wewe? Hapo tunakuambia mpende Mungu, unasema mimi wokovu nikikaa wokovu sana, nikifanya ibada sana nitapata hasara. Umedanganywa na shetani na utakuwa maskini milele. Mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, mpende kama hata kushangaza. Yule jamaa juzi amelipa ada ya kwenda Dodoma 80,000. Kwa hiyo nimeenda Dodoma na hela zake yule jamaa. Si hivyo tu, kaleta gari la kokoto la kuwekea nguzo za kanisa, amelileta na gari pale akamwaga. Ziko pale nje mpaka sasa. Huyo ni mtu huyu. Ndio maana ukimpenda Mungu ukakaa ukatulia, atakushangaza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitufia atuweke mahali pa thamani, tumuone Mungu na nguvu zake hapo. Nguvu za Mungu tuzione kihalisia. Mimi sipendi kuhadisiwa habari za miujiza ya zamani, siitaki kwanza. Walifanyiwa kina Petro wakae huko. Nisome some ya nini? Kama mimi nina roho kama wao na Yesu kama wao, kwa nini kwangu isitokee? Nina dhambi gani? Lazima nikikague, nina dhambi gani Mungu? Kwa nini hiyo miujiza siioni kwangu hapo? Hey! Bwana Yesu asifiwe. Hata mfu mmoja kufufua sijafufua. Kwa nini? Haleluya. Hayo ni maswali yangu. Siku moja wakati nawaza hivyo, nikaitiwa mtu amekufa. Sijaimwambia Sekela. Unajua, usikiliza nikwambie. Ukiomba maombi makubwa ya mambo makubwa ujiweke vizuri, mengine yanatisha yanapokuja. Mimi nilisema Mungu nataka nifanye muujiza mkubwa wa mwisho wa mtu aliyekufa afufuke. Siku hiyo nimekaa. Kwanza sio mchungaji na kuambia wakati huu. Ni mtu wa kawaida nahubiri injili tu Mbeya huko. Nimekaa nyumbani. Asubuhi sana jua linawaka limechomoza, niko kwenye mlima. Pale Mbeya mjini kuna eneo linaitwa Simike, liko kwenye milima. Kwa hiyo nyumba yetu iko kwenye milima fulani pale Simike Mbeya mjini. Kwa hiyo nimekaa pale na swaka asubuhi sana saa 12 nakumbuka ile sura. Nikakuta binti mmoja anakuja. Asubuhi sana, Jumatatu ilikuwa nakumbuka. Anakuja. Yule binti analia. Sasa mtu anakuja asubuhi analia. Kuna nini? Nikazami yule binti unajua alipokuja. Yaani hajui mimi nimejiandaaje, nikoje na Yesu, nimeomba maombi gani usiku, hajui. Kaniambia twende nyumbani, mdogo wangu amekufa. Unajua nilishtuka nikasema mama yangu. Jasho ikaanza kutoka, unajua. Huyu jamaa ananiambia ujumbe gani, amekufa. Analia. Twende sasa hivi. Twende sasa hivi, wewe unacheza na mtu aliyekufa nini? Nikamwambia we dada, haya nimekusikia, pole sana kwa kufa kwa mdogo wako. Ninakuja sasa hivi. Nenda nyumbani. Na siku hiyo nilikutwa niko peke yangu. Nilikuwa na timu yangu ya wanasia hizi tunaomba usiku na mchana. Hawapo, wako shuleni wote. Niko peke yangu. Nikasema ila leo Yesu. Nikasema ngoja niende kwanza kanisani. Kanisa liko jirani na jengo la kanisa. Nikaenda nikafungua nikakaa niombe kwanza. Nikasoma maandiko yote ya wafu ya Yesu waliofufuka. Wote akina Lazaro sijui Ainea, Tabita, yote. Alafu nikaomba Yesu, sasa ninaenda. Kama usipomfufua huyo marehemu, imekula kwako Yesu. Si haijala kwangu, si wewe ndio uliyetutuma. Kuna wakati mwambie Mungu asipofanya shauri yake. Kwani ni wewe kwani wewe ndio uliyejipanga kufanya hayo? Si yeye amesema utafanya? Nikamwambia Yesu naenda. Yaani usipofufua mtu pale, utakavyotukanwa Yesu utakoma mwenyewe. Nikaenda bwana. Nikakuta, unajua Wanyakyusa kwenye misiba wanatulia mpaka unaogopa. Wale jamaa wana uchungu, wana maombolezo, hata kama hutaki kulia utalia mzee. Yaani katika kabila wanaoomboleza kwenye msiba kuliko watu wowote ni Wanyakyusa. Yaani ukiingia katikati yao hivi unashikwa na uwepo wa ajabu wa msiba huo.
Kama hata humjui unalia. Baadaye unauliza hizi aliyekufa ni nani? Naingia pale nakuta wamekaa wazee. Yule binti aliyeambiwa amekufa amelala hapo. Nakuta wamama wenye mvi wamekaa huko. Naingia pale wananiangalia. Mimi ndiye nimekuja kufufua maiti yao hapa. Mtu mwenyewe mdogo wakati huo, sasa hivi nimenenepa kidogo. Nilikuwa kembamba kweli. Naingia pale. Sikuomba, sikuomba. Usiombe mapema. Ukienda kwa mgonjwa usiombe mapema. Alafu kuna vijana wanapenda kuomba haraka, toka pepo. Usitoe pepo haraka. Waambie hao walio hai kwanza habari za Yesu. Mimi sikemei pepo haraka. Pepo ikija namwambia weka mwenye pepo hapo anyamaze kwanza. Tuzungumze na nyie mlio hai kwanza. Kwa hiyo palipofika pale nikaomba, nikamwambia jamani, mimi nimekuja hapa na habari njema za Yesu. Tusikilizane kwanza juu ya Yesu na wokovu wake. Nikaongea nao, nikaongea nao, nikawaombea. Wakasema mchungaji, sawa tutaokoka. Si kanisa liko hapo jirani, tutakuja. Nikaingia sasa kuomba mzee. Unajua kuomba eh? Unajua kuomba? Wewe unaomba masaa mangapi kwa siku? Unajua kuomba? Niliomba unajua masaa mangapi siku ile? Unajua mwili wa mwanadamu umejaa maji. Siku ile nililoa mpaka nywele, mpaka ukucha, mpaka kiatu kinatoa maji. Amejaa, yanatoka kwenye mwili wangu. Ninaomba, ninaomba. Nilipofika saa 8 kutoka saa 1. Saa 8 mchana, sijui nimefikaje saa 8. Na watu wamenyamaza kimya. Nilipofika eneo nikarudi mwilini nikajisikia nimechoka. Mbavu zinauma. Nikasema sasa Yesu hapa, nikasema huko ndani kwenye moyo kimoyo moyo. Nikasema sasa Yesu hapa, yani asipoinuka huyu marehemu wewe. Nikifumbua macho nikimuita tu, yani umuinue mara moja. Usipomuinua mimi hapa nakimbia. Nikafumbua macho tap, nikamuita ule dada, tumpale kwa jina la Yesu, inuka. Aliruka ta. Akasimama tap, akanitazama hivi. Watu wamenyamaza kimya, nimeloa jasho, yani nguo zote ni jasho kama nimenyeshewa na mvua. Nikamtazama ule binti nikamwambia, hewe, mimi ni nani? Akasema wewe ni baba Flora. Mtoto wako wa kwanza anaitwa Flora. Akaniambia wewe ni baba Flora. Ah, sawa. Mungu akubariki. Nikawatazama watu pale. Nikamwambia mpeni uji, amepona, ni mzima. Nilikimbia. Nilikimbia nikachomoka ile nyumba. Sijui huko nyuma alichosema, ila aliinuka yule marehemu. Ndio maana sasa hivi mimi ukiniambia sijui shetani ana nguvu, sijui ana mapembe, yani mimi naombaga maombi simple mzee. Kwa nini? Ukiwa na ushirika na Yesu, kuna mambo utayafanya yasiyo ya kidunia. Utakuwa na shuhuda zisizo za kidunia. Utawashangaza watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambia kaa ndani ya Yesu vizuri. Amepanga Yesu akutumie wewe kumdhihirisha kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoenda kwenye meza ya Bwana, Yesu alikuja afe ili sisi tuwe hai, na sio kuwa hai tu, atufanye kuwa mawakili wake na watumishi wake, tutangaze habari za agano hili la wokovu na ukombozi katika damu ya Yesu kwa dunia yote, ili watu waokolewe, waponywe magonjwa, wafufuliwe, wafanywe hai kupitia sisi. Usijidharau. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Usijidharau. Umeokolewa, we ni mtu wa thamani sana, haijalishi umri wako ukoje. Mungu hana umri, Roho Mtakatifu hana umri, hana elimu kwa lazima usome ndio sijui utafufua wafu, sijui utahubiri sana. Hana Yesu. Mungu hana hivyo, ni viwango vya wanadamu hivyo, sio vya Yesu na Roho Mtakatifu. Mtu aliyeokoka mtakatifu akianza kufanya mambo ya Yesu, Yesu anakuja kufanya naye. Haijalishi elimu yake na ufahamu wake. Mimi nilikuwa nachungwa na mchungaji wa darasa la pili. Sisi ni form 4, tumesoma vyuo. Ndio aliyenichunga mimi, mzee Mwanjwangu. Ameishia darasa la pili.
Alikuwa fundi ujenzi. Yule mzee wa watu ameshafariki mwaka jana. Ndio aliyenilea mimi. Kwa hiyo analea wasomi na madereva wako pale wamejaa na suti zao. Yeye ni wa darasa la ngapi? La pili. Kwa hiyo Mungu hana elimu. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Jipange kumtumikia Mungu, haijalishi ukoje. Atakutumia kwa viwango vya juu sana. Na jina lako utawashangaza watu mitaani. Anza kufanya kazi ya Mungu uone kama hutashangaza watu. Anza kufanya. Inuka, anza kufanya. Haleluya. Usikae. Mungu anataka mtu anayetembea. Yesu hafanyi kazi na mtu aliyekaa. Anayetembea, akipeleka, akienda kutekeleza agizo lake, anaenda naye huko kufanya mambo ya ajabu. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Mungu anatutaka sisi. Hatumii miti, anatumia watu. Haleluya. Anatumia watu. Muda mwingi tunatumia kwa mambo yetu, sio ya Yesu. Ndio maana Yesu hafanyi lolote. Muda mwingi tuna mambo yetu tumeang'ang'ania sana. Huyo Yesu atafanya nini? Ananyamaza. Anatuacha tupambane na hali zetu. Haleluya. Twende tukafanye uone kama Mungu hafanyi. Vikosi kazi. Siku moja nilikuta kikosi kazi kimoja Kariakoo. Wale jamaa wana vyombo wanahubiri kweli Kariakoo na gari lao, vijana fulani. Nikasimama pale, nikawasupport. Nikawapenda. Nikawauliza mko wapi, mnatokea wapi? Wakaniambia tunatokea kanisa la EAGT Mito ya Baraka kwa mzee Mwakiborwa. Wanahubiri wale vijana wako vizuri sana, niliwapenda na nikawaambia nitawaita siku moja kanisani kwangu. Haleluya. Basi hebu simama pale ulipo na tutamwabudu Mungu wetu. Tutakuombea and then tutaenda kushiriki tendo hili la meza ya Bwana. Jiandae moyo wako, jiandae moyo wako. Jiombee vizuri, na nguvu za Mungu ziko mahali hapa, zitaenda kukugusa kipekee. Naomba wale waimba sifa, hebu imba pambio moja la kuabudu, alafu tutaendelea. Karibu. Asante Yesu mwana Mungu uliye hai. Asante Bwana, unaweza, unaweza Yesu, unaweza. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, uko mahali hapa. Karibu, imba pambio.
Baba, mimi ninakuabudu.
Wasilisha Mungu moyoni mwako sasa.
Baba,
Shatari abas.
mimi ninakuabudu.
Achilia moyo wako vizuri.
Mbele zako nainama. Mimi ninakuabudu.
Wewe
Mikono yangu nainua. Mimi ninakuabudu. Imba Baba.
mimi
Mbele zako
mikono
Baba,
yangu nainua, Baba ninakuabudu.
Baba,
Nani kama wewe Mungu? Shatari abasa.
mimi ninakuabudu. Mbele zako
Achilia moyo wako sawa sawa.
mimi ninakuabudu.
Hallelujah.
Mikono yangu nainua.
Hallelujah.
Mimi ninakuabudu. Imba Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
imba Baba, Mungu wangu,
Baba, mimi ninakuabudu.
mbele zako
Mbele zako nainama, mimi ninakuabudu.
Baba, mikono yangu
Mikono yangu nainua, Mimi ninakuabudu mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu.
Baba, Mbele zako,
Hebu mshukuru Mungu pale ulipo, wakati tunaenda kwenye hatua ya pili katika jambo hili zito, na Mungu wa mbinguni akutie nguvu. Hebu mwinue Yesu. Baba, katika